Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sogea karibu twende tu. Alhamdulillah, wallahi tumekuja sehemu mbali, po yake inashusha sukari kwa haraka. Wazee wengi wamekwisha kwa sukari siku hizi, mpaka watoto. Mara msikia mtu kadondoka ghafla pressure, kwani alikuwa anaumwa nini? Usikia alikuwa na sukari. Hii sukari hii vipenzi wetu wengi wameondokana nayo, lakini wallahi tumeshuka sehemu naifikiria hiyo tu. Kwanza angalia shekhe, usidondoke. Tumeshuka sehemu naifikiria hiyo, tumeshuka vilima vingapi vile vya hatari vinavyoteleza? Vitatu. Tumeshuka milima mitatu, halafu tumekuja porini, dizeli au mafuta ya gari hatujaongeza. Halafu hiyo milima yenyewe kupanda shughuli, nayo mafuta yenyewe ya kifeli pale, wallahi habari zake nzito. Lakini sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo, insha Allah tutatoka mpaka barabarani. Nilikuwa na wasiwasi nikasema leo tumekuja wapi, lakini nilivyoona kuna msikiti pale, wasiwasi wote umeniondoka, alhamdulillah. Naona tumekuja kwenye kaya hii. Hii kaya hii tuoneshwe sasa tutakapopata dawa. Alhamdulillah. Nivushi. Shukran. Majini haya hapa. Kweli haya majini haya. Angalieni jamani, dawa tuloifuata ndo hii. Shekhe, nishikie mic na wewe nipe hizi. Shika.
Unatengeneza mwogo.
Tulichokifuata ndo hichi jamanini. Shekhe, huu mti leo unipe jina lake leo.
Majina ya huku.
Yaani hili dude hili mtu akilila au akatengenezewa, huu mti una maji sana, basi ndo kashapona sukari.
Hebu nikatie kidogo.
Pia nikukate. Sio tamu lakini pia sio chungu. Kifupi hamna ladha. Lakini kukata shehe wangu.
Kwa nini nanikata? Nimekosea nini mimi? Jikata tu.
Bwana. Naona
Eti nionje kidogo.
Marsala naye anaonja.
Mjomba amesema iko sehemu gani?
Washa. Maganda una meza?
Onja tu, si dawa. Hii ndio dawa ya sukari. Hii yote dawa hii. Shekhe, hii tunaibeba kwa nini gari lipo kule?
Kiroba, kuna kiroba? Naomba kiroba. Mzee Mbena? Hapa na nyumbani?
Mimi nyumbani pale juu pale.
Ah.
Tunataka kusimama pale, kuna kama vipi tusimame ndio pale nyumbani.
Allah ana maajabu wallahi.
Hapa kwa nani?
Hapa kwa mjomba wangu.
Mwenyezi Mungu ana maajabu.
Na yeye sio Mzee Mbena.
Yaani watu wanateseka na maradhi haya. Eti Shekhe. Shekhe, kusiingie usiku, twende tukasome elimu sasa. Nasema kusiingie usiku, twende tukasome mti na tujue tunachimba wapi. Shekhe, nipe hiyo.
Mti wake Mti wake ukoje?
Shehe Mbena usiondoke bwana. Ha?
Mti wake.
Tuonyeshe mti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi mmea wetu wa sukari huu haraka haraka bado jina sijaupata, lakini unaitwa karoti pori. Ah, shekhe, wale wadudu wale nyoka huku hakuna?
Ya wale huko hawapatikani.
Subhanallah. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Hapa lishachimbwa. Tuchimbe nini kidogo?
Kama ningetaka kuona sana, lakini hapa si sehemu nzuri. Tutapata sehemu ya wazi.
Sehemu ya wazi.
Unaona?
Ukichimba ndo
Dawa yetu hiyo huko. Umeiona?
ndio.
Ile kule, ile kule, hii hapa imechimbwa. Shekhe anasema twende tukachimbe sehemu nzuri. Ah, wallahi
Kama tuona, unaona? Nafanana na maua ambayo kule tunayaona majumbani.
nitakwambia ni kitu kimoja. Umesikia Nasoro? Mtume sallallahu alaihi wasallama. Shekhe, tunatoka sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amejitenga pale katika Jabal Nur, pale Ghari Hira Maka, aliambiwa na Sayyidina Jibril, iqra, soma.
No.
Sasa wanawachuoni wanatuambia alimbana na zile mbavu.
No.
Ile kumbana ni kuonesha kwamba alilmu la yati illa bitadhiyat, elimu haiji ila, twende shekhe wangu, haiji ila mpaka kwa mihanga. Twende habibi, elimu haiji ila ndio maana hata mtu hawi msomi mpaka apitie bakora, mpaka achezee umande wa asubuhi asubuhi.
Ndio. Ndio.
Sasa leo hii si tumekuja kupata elimu ya tiba hii ya sukari, sawa. Sasa hii imechimbwa, hii ndio yenyewe. Angalia huko imechimbwa, mashallah mashallah. Sasa angalia kitu ambacho ninachotaka kukisema jamani, nini? Umesikia?
Ndio.
Tumepata tabu na hapa hatujui tutatokaje. Ni porini, huko ni porini. Hamwamini, kameramani waoneshe yale mapori kule. Angalia mwisho uko wapi? Unaona kote kule, kote kule, kote kote kule, kote kule ni porini. Piga huku shekhe, huku angalia kote kule. Hili ni pori kubwa sana hili. Waweza kukutana na chatu, waweza kukutana na mnyama yoyote.
Mapori ya Mkuranga.
Alafu vile vile hii yote ni kupata sisi elimu. Hivi sasa kifupi, mafuta yametuishia. Tunataka turudi kijijini, kwenye kijiji hapo kina msikiti ndio tukapige simu, kwa sababu eneo hili network hakuna, ili tuombe pikipiki atuletee nini, atuletee mafuta. Umeelewa vizuri? Hata kuja na range tumeitesa, bora hata ingekuwa ile VX, lakini hii itaweza inshallah. Udongo unateleza kama nini. Sasa nataka kuambia watu hivi, mtu sasa eti anachukia akimwona shekhe ana gari, akimwona shekhe ana nyumba nzuri, anasema Waislamu watu wanapitia dini kupata nini? Kupata pesa. Wewe umelala ndugu yangu ndani, umelala tu ndani, yaani unachofanikiwa we ni majungu. Wewe unaona kazi ndogo hii eh?
Kubwa. Kubwa.
Manijtahada wajada, anayejitahidi atapata. Mwenyezi Mungu alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Mbona ajira ziko nyingi sisi kama Waislamu, alafu kama vijana tusiukumbatie ufukara kupitiliza. Inawezekana Mungu kakujalia hali yako ya chini, lakini uzembe pia unachangia ukakosa mpaka ile lukma, lile tonge tu la kuilisha familia. Mwisho mke anakuwa mchepuko. Hata kuongea sana siwezi, lakini nataka watu wote tufanye kazi, tupige kazi, tumtegemee Allah, na Uislamu wenyewe ndio huo. Hili jambo lenye manufaa, alhamdulillah, kama litaleta na natija, dunia nzima itatutizama kwa jicho la rehema na kutuombea Mungu. Sasa watu watapona. Kuna watu hawali shekhe nyama, hawali chai, wanakula vitu vya chukuchuku, na mimi wengi nimewaona. Na mtu ana pesa zake bwana. Kuna raha kama kula nyama bwana, lakini kuna mwenzio kila nyama anakuwa kama puto. Twende tu hivi hivi, hata usiuingize. Hii ni hatari sana. Hii ni hatari. Sasa hapa ngoja tu tuoneshwe eneo la wazi la uchimbaji. Na bwana, huku magharibi itapatikana huku huku pengine naisha. Mimi nafikiria tu vile vilima.
Marcela, unasemaje kuhusiana na vile vilima?
Kuhusu vile tutachomoka inshallah, tuomba Mungu inshallah.
Tutachomoka tuchomoki pale? Inshallah wallahi.
Mwenyezi Mungu atatuwafikisha inshallah. Tabu zote tunazopata inshallah na watu watapona inshallah kwa mwanga wetu inshallah.
Amen ya Rabbi, amen.
Abdulatifu mpaka kupiga picha alishaanza. Kaona kaacha kupiga picha anaangalia. Mtu mmoja anasema tamaa mbaya. Nilipokuwa mdogo nilikuwa natamani niwe mkubwa. Sasa unaona matukio ya ukubwa. Huu ndo ukubwa sasa. Ukubwa majukumu. Tumetoka kizembe, tunajua tunaenda hapo, tungejua si tungetoka asubuhi.
Ni kweli kabisa.
Hata huyu bwana Sheikh Abubakar, Mungu amlipe, alikuwa akituletea zile anazotuletea, alhamdulillah kwa bei nafuu, lakini habari yake nzito. Subhanallah.
Jaribu kuchimba chimba kwanza uone na sample. Anza.
Hata ukiwa mdogo kiazi kimo, eh?
Kimo.
Sheikh, eneo la wazi huu hapa.
Hii ndio la wazi.
Panga unalo?
Hii ndio la wazi.
Kata kidogo ya. Hiyo ndio eneo la wazi.
Tukate kwanza mcha tukate mtu wenyewe.
Upate tu nafasi. Kata hilo jani la juu hilo. Kata hilo jani la juu. Alhamdulillah. Sheikh Nasr. Ndio tushikie kamera, tusaidiane na Sheikh Marcel. Tushikie kamera hapa Sheikh. Tushikie hii. Do. Wengine washaanza kuingia.
Eh?
Wadudu pori, salamu hizo. Chukua kila kitu Sheikh, usiache kitu. Hata kama tunang'atwa wewe chukua. Mtimie bismillah. Sogeza kamera karibu. Pengine mkono wa Sheikh ukawa na baraka
Naam.
ikazidi kuwa bora zaidi.
Mimi ndio hapo basi.
Alhamdulillah. Hebu ni wakati niuone ukoje. Hebu hii kisu.
Naomba ipande hivyo tumalize.
Bismillahirrahmanirrahim. Fanyeni dua kwanza bwana. Fanyeni ikhlas tatu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa uweza wake na baraka yake na kwa utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mti huu aujalie watu wapoe na utupe sifa nyingi nzuri za kushukuriwa, na usitupatie pesa lakini utupatie afya za watu.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Mimi kama watu watapona kupitia mimi, hilo nalipenda kuliko hata pesa.
Amin ya Rabbi.
Watu wakipona, huu ndo binadamu kuweka mbele. Khairun nas anfauhum linnas. Basi pesa zitakuja tu, lakini la mwanzo tuone tumesaidia watu. Mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye na leo ananiongezea elimu ya tiba. Mimi tokea nizaliwe hizi sehemu za Mkuranga ndani ndani sijawahi kuja, lakini alhamdulillah, fa idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa katika jambo ongeza usiriazi nalo. Tumekuwa kwa madawa, kwa hiyo watu pande mbalimbali, mwenye kitu kizuri anatuletea. Hata leo kuna mzee tulimtibu matatizo ya figo, leo ameniletea dawa bwana ya kutibu jino kabisa, limetoboka limefanya nini, dawa nzuri kabisa leo ametuletea. Leo ametuletea. Sasa tunamwomba Mungu na hii inayotoka ardhini basi iwe na baraka ndani yake.
Nichimbie mbali silikate sasa. Leta nikamwambie nikusaidie.
Yabu, kumbe nachimbiwa mbali, nilikuwa sijaliona unajua.
Umesikia Shabu? Leo nimepata elimu mbili kubwa katika maisha.
Nikatikia.
Nimepata hii elimu ya dawa hii ya sukari, alafu nimepata elimu ya dawa nzuri ya jino ya ajabu kabisa. Leo hiyo alhamdulillah. Ndio nilikuwa naomba dua hapa kwamba Mwenyezi Mungu ajalie watu wapate nafuu, afu watuombee dua.
Utakata mpini.
Wa mwanzo mzee wetu Abubakar kwanza apone sukari.
Sheikh Abubakar.
Huyo mzee.
Ah, kwani ana sukari yule?
Ndio hii yote Sheikh.
Eh.
Basi hii ni neema. Mimi nilikuwa najua nkadogo akajazaa.
Sheikh Abu ukikamata kama muhogo ukivuta ina haitoki.
Itatoka eh?
Kamatia chini. Ndio ilikuwa lengo hilo upate na mzizi wake. Chini pameloa sasa hivi natoka kiurahisi.
Tuichimbe kwa ndani.
Eh?
Tuichimbe kwa ndani tuitoe na
Shika sasa hivi vuta.
Umeniponza. Umeniponza Sheikh Nasoro.
Eh.
Mashaallah.
Afu ukiwa huko unaagiza tushelete nyingi.
Mashaallah.
Anazo karoti pori.
Karoti poni eh?
Kama pori kweli.
Hata kunukia mnanukia kama karoti. Vinusa, nusa tu.
Eti
Ni karoti.
hivi karoti halisi haihusiki. Haihusiki na nani? Haihusiki na sukari.
Kutokana na vitamini zilizomo ndio usiku.
Dawa ya sukari bila shaka inahusika.
Maana ile macho.
Mti wa karoti mimi sijui unaonekana vipi?
Nataka muoneshe.
Eh.
Naona shughuli hii habibi. Tushakuwa vijana wazee wa mjini, mafuta mengi. Kidogo tu una hema Dawa ndo hii. Inshallah tuangalie yafuatayo. Tuangalie yafuatayo. Bismillah. Shekhe, chukueni twende. Nayo majani. Shekhe, usipeleke pengine, tunataka nyumbani sasa hivi.